Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 63 aya ya pili. Hii itakuwa ni Suratul Jumua. Sura ya 63 aya ya pili, Allah amesema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Huwa yeye Allah, alladhi ndiye ambaye, ba'atha fil ummiyina rasula, ameteua kwenye jamii ya watu wajinga, watu wasio na kisomo, amemtoa hapo mtume. Yeye mwenyewe anaitwa an-nabiyul ummi. Na watu ambao alitumwa kwao, pale kwao walipozaliwa, walikuwa wanasifika kwa sifa hiyo, ummiyun. Ni watu ambao hawakuendekeza kisomo, hawakuwa sana na elimu pale. Kwa hiyo kwenye mji wa watu wanaoitwa ummiyun, Allah akapeleka mtume, yatlu alaihim ayatihi. Huyu mtume lengo lake kuu akawasomee wale watu wajinga aya za Allah. Wayuzakihim. Huyu mtume aliyepelekwa kwenye mji wa watu wasio na kisomo amepelekwa na lengo la kwamba awatakase. Walikuwa hawa watu wana bad behavior, wana tabia mbaya, si wastaarabu. Kwa hiyo yeye aje awatakase na yale ambayo yanawatia, yanawachafua. Wayuallimuhum, huyu mtume katumwa kwa watu hawa, si hawakusoma, yeye ndo awe mwalimu aje awasomeshe alkitaba walhikma, awasomeshe elimu zote ambazo zinafaa kwao kwa dunia yao na akhera yao. Imeitwa alkitab kwa sababu mwanzo wa elimu ni kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hapa hakukuwekwa mgawanyo wa elimu kwamba aje awasomeshe wajue tauhidi peke yake au wajue Qur'ani peke yake au waweje. Ni elimu kwa ujumla. Aje aonyeshe msisitizo na umuhimu wa elimu, watu wasome. Hata aya za kwanza kabisa alizoshushiwa huyu mtume siku alipopewa utume zilikuwa zinahimiza hilo jambo la elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Ilmu kwa ujumla. Kwa hiyo katika dira ya kazi yake huyu mtume ilikuwa ni hiyo, yatlu alaihim ayatihi, awasomee watu wake aya za Allah. Kwa nini akaambiwa awasomee? Katika sura ya 14 aya ya 4 Allah amesema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo katika historia ya dunia hii, historia ya ulimwengu wa wanadamu, Allah anasema sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma illa bilisani qaumihi, isipokuwa mtume huwa ninampa mwongozo wangu, kitabu changu kwa lugha ya watu wake. Bilisani qaumi, lisani ni lugha. Mtu yote niliyemtuma katika historia ya wanadamu hapa duniani huwa ninawaletea viongozi. Kwa hiyo kiongozi yoyote ambaye ni mjumbe wangu nimemtuma kwa watu wake, huwa ninampa ujumbe wangu kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili awabainishie kile nilichokusudia. Kwa hiyo huyu mtume wetu ni Mwarabu, kapewa kitabu chake cha mwongozo kwa lugha ya Kiarabu. Watu ambao ataongea nao kwanza ni Waarabu wanaoishi nao. Mitume wengine wote waliotumwa nyuma walitumwa kwa kaumu zao, watu wao, kabila zao. Lakini mtume wetu huyu katumwa wa ulimwengu mzima. Sasa ulimwengu mzima hauongei Kiarabu wote, Lakini kwa sababu pahala atakapopewa utume na pahala ambapo ataanza kuitekeleza kazi ya utume wanaishi watu wa lugha fulani, na yeye ndiyo lugha yake mama, lugha yake ya kuzaliwa. Anapopewa ujumbe hupewa kwa ile lugha ya pale, kile alichotumwa akifikishe wakielewe waliokusudiwa. Sasa mtume Mwarabu kazaliwa Arabuni, kapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu, anaongea kwanza na Waarabu, kwa sababu umekusudiwa ujumbe huu ufike dunia nzima na dunia ina lugha tofauti, basi Waarabu wao ndo watakuwa masulu wa hii kazi. Sisi ambao Kiswahili, Kiarabu sio lugha yetu ya asili, tutakaposoma tukikwama tafsiri au maana ya neno, basi tukimpata Mwarabu atatuambia neno hili kwa mujibu walilivyotumika hapa lina maana fulani. Ndio ile liyubayina lahum, tutapata ufafanuzi. Sasa mtume huyu amepewa utume wakati ambao kwa mujibu wa wasomi wetu wa sasa wanauita ni Dark Ages, wakati wa ujahilia, wakati wa kiza. Dunia nzima haina ustaarabu. Akatumwa huyu aje alete mabadiliko. Kwa hiyo kaja na vision, halafu amepewa mission, halafu akagawa responsibilities, halafu akafanya majukumu yake kwa mujibu wa hivi vitu ambavyo ndo lengo la kuletwa kwake. Dira yake, mikakati aliyokuwa nayo, na kwa sababu anaamiliana na watu na watu wamegawika, wengine wataamini, wengine watakufuru, Allah alishamuandaa yeye, akamuandalia na mazingira ambayo atafanya kazi yake, japokuwa itakuwa ina ugumu kiasi fulani. Haiwezi kunyooka kwa sababu inafanyika kwenye mazingira ya ushindani, ya ukinzani, ya upinzani, uadui, kwa sababu hatuko wamoja. Minkum kafirun wa minkum mu'minun, wengine nyinyi mtakuwa makafiri, mtakufuru, japo nimekuumbeni, lakini mtasema hamunitambui kabisa. Na wako watu wanasema hakuna Mungu, hakuna chochote. Wengine wanasema yupo, tunamtambua the creator, lakini hana muamala na sisi. Sisi tuko kivyetu, tuna mambo yetu, na yeye anashughulikia mambo yake mbinguni huko. Alimradi wako tofauti tofauti. Sasa katumwa mtume akiwa kapewa malengo ya kutumwa kwake. Yatlu alaihim ayatihi, kaletwa awasomee watu aya za Allah. Nyinyi ni viumbe na yupo muumbaji wenu, mnapaswa mumfahamu, na baada ya kumfahamu muumbaji wenu mnabidi sasa muwe na utiifu kwake. Ataleta maagizo yake, mnatakiwa mtekeleze. Ataleta maonyo au makatazo yake, mnatakiwa mjizuie. Kuna mambo anapenda, atataka kuona mnayafanya anayoyapenda. Kuna mambo anayachukia, kanituma nikwambie hili na hili anachukia, msifanye. Kaniambia hapa mahala ni pa muda, mpo kwa muda, mkesha mnaondoka. Kuna safari ndefu mbele, hapa ndo mnatakiwa mujiandae. Katumwa na malengo huyu mtume. Kwa hiyo aje awasomee watu kwanza aya za Allah ambazo ni maelekezo, muongozo kwa watu. We ukikataa kuongozeka kwa muongozo huu, we ndo unakuwa katika wale watu wa kundi la kwanza lililotajwa kwenye aya ya pili ya Suratu Taghabun. Minkum kafirun wa minkum mu'min, kati yenu mnakuwa wakanushaji, mnakataa, mnajisikia mko huru, mna akili sana, mmesoma, mna elimu, kwa hiyo mambo yenu mnaweza mkajipangia wenyewe, mnajisikia hivyo. Kwa hiyo mtakataa ya Muumba, mtathamini ya kwenu. Wa minkum mu'minun, na wako kati yenu watakuwa ni waumini. Halafu Allah nyote amekuchanganyeni kakuwekeni mahala pamoja, just for supervisory purposes. Wallahu bima ta'maluna basirun, vyovyote mtakavyofanya Allah anaona. Kwa hiyo mtume tumeletewa, Kapewa kitabu cha mwongozo. Majukumu yake haya kapangiwa, aje atusomee maelekezo ya Allah. Alafu la pili, wayuzakihim, aje atutakase yale yasiyotakiwa, tunapaswa kuyapiga marufuku na kuyadhibiti yasionekane, ndo hayatakiwi. Kwa hiyo tutakasike kwa kufanya kitu safi kinachopendeza, kinachoridhisha, na kile ambacho hakipendezi, hakiridhishi, tunatakiwa tukidhibiti, kitoweke kwenye jamii yetu kama waumini. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Halafu huyu mtume katika malengo ya kutumwa kwake, katumwa aje awaelimishe watu, awasomeshe elimu na awafundishe hikma. Hikma ni uongozi, uendeshaji wa mambo ya kijamii. Walikuwa wanaishi ovyo tu Makureshi kabla ya kuletewa mtume, kabla ya kuja kwa Uislamu. Mwenye nguvu mpishe. Dhulma ilikuwa imekithiri, magomvi ya ukoo na ukoo, vita vya kikabila, hapakuwa na ustaarabu hata kidogo. Kwa hiyo wakaja wakafundishwa hikma, usimamiaji mzuri wa jamii, wawe na nidhamu katika mambo yao. Ndio malengo ya kuletwa mtume. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, hali ya kuwa watu hawa kabla ya kuletewa huyu mtume walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa, wamepotea. Kwa hiyo kaletwa mtume aje awatoe watu kutoka kwenye viza awapeleke kwenye nuru, awatoe kwenye kupotea awapeleke kwenye uongofu, awatoe katika kuangamia kuelekea motoni awaelekeze njia ya kwenda peponi. Maisha haya ni ya mpito, tena yana muda maalumu mfupi tu. Ukisha muda wako unakufa, watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kufa sio mwisho wa safari. Kulikuwa kuna kipindi uliishi tumboni kwa mama kwa muda tu. Ulipopewa roho tumboni kwa mama ukawa ni kiumbe hai, ulikuwa unakula, unakunywa, unavuta pumzi na unakwenda haja. Ni kiumbe hai mzima. Ulipomaliza muda wa kukaa tumboni kwa mama umetoka ukaja duniani. Kama umekuja hai ndo kama ulivyo sasa hivi hapa uko hai, ile method ya maisha uliokuwa unatumia tumboni kwa mama hapa inabadilika. Kwa hiyo umetoka kwenye step moja ukaenda kwenye step nyingine. Tena ulipokuja ulikuwa mdogo, hapa ukakutana na growth process, ukawa unakuwa hatua baada ya hatua, ukakuwa mwili, akili na kila kitu. Kimo kikaongezeka, mifupa yako ikawa inakuwa, mishipa ikawa inakuwa kwa mujibu wa ilivyokusudiwa. Ulipofikia kiwango hapa basi umeishia hapo. Haya hayakuja yenyewe, wala hujafanya wewe, wala hawajafanya wazazi wako. Wazazi hawakuchangia chochote ulipokuwa tumboni, wala hawajachangia chochote kwenye kukua kwako baada ya kuja duniani, ukapata development ya akili, siha na mambo mengine. Mchango wao kukusaidia chakula. Leo anaumwa sijui tumbo sijui nini, wakakupa drip water sijui deal water na hivi mpaka umekuwa mtu. Haya mengine unayoambiwa ndo ya msingi. Wewe ni makhluku, umeumbwa, unapaswa umtambue Khaliq wako, halafu lazima uwe una muamala naye. Maisha yako ya hapa uwe unaamiliana na muumba wako mpaka utakapoondoka hapa. Kwa hiyo hayo ndo malengo ya kuletwa mtume, na yeye kayatimiza. Pia mtume wetu huyu katika kufanya kazi aliyotumwa na ili afikie haya malengo, kwa sababu tu hatufanani, tuko kwenye mazingira ya enmity, uadui wenyewe kwa wenyewe. Hata baba yetu Adamu alipotoka huko mbinguni kuja duniani kaambiwa, kulnahbitu minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Tulimwambia Adam, sasa hapa hapakufai tena mahala hapa, shukeni nyote. Nyote bimaana yeye Adam na huyo hasimu wake aliyemshawishi akafanya kosa, shaitani, yeye atakuja huku duniani na kizazi chake, na huyo hasimu wake kaja duniani naye kapewa kizazi chake. Wote wako, tuko hapa tunazaa, lakini ba'dukum li ba'din aduwwun, Mutaishi hali ya kuwa munaishi kwenye mazingira ya uadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwenye kizazi cha Adam wanatoka wazuri na wabaya. Wengine wanamsikiliza shaitani, wengine ndo wanamsikiliza Rahmani. Hapa picha haziendi, hawaivi chungu kimoja, ni maadui. Na kwenye kizazi cha shaitani vile vile wanatofautiana. Majini nao wako Waislamu na makafiri kama sisi. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraika qidada, Suratul Jini inasema. Kwa hiyo na wao wako wanaozaliwa wakamuogopa Mola wao, wakakinzana na mzazi wao Ibilisi. Lakini wako ambao wanamsapoti mzazi wao Ibilisi, wanakinzana na Mola wao. Na majini nao wako waumini na makafiri. Kwa hiyo ba'dukum li ba'din adu. Mechi kubwa ni baina ya imani na kufru, sio nasabu. Kwa hiyo majini wako Waislamu, wako wacha Mungu, wako wanaoogopa kwenda motoni, wanafanya vizuri. Lakini wako ambao na wao ni wakorofi vile vile. Sasa timu ya watu makafiri kwa binadamu na kwa majini, hao wanaweza wakaiva chungu kimoja, wanatafutana, wanaamiliana, wanasaidiana, maana udugu wao uko kwenye imani. Imani yao ni ya kumkana Muumba na kufanya dunia ni mahala pa starehe. Lakini waumini wa kibinadamu na kijini, wao wanafanya vile inavyotakiwa, wanajua hapa ni mahala pa mpito na safari yetu ni ndefu, matumizi ya tunakokwenda yanatafutwa na kutayarishwa hapa, kwa hiyo hawazembei. Sasa hapa, kwa sababu hili lipo, kuna mambo yamefanyika kwenye dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na malengo kama hayo tuliyoyataja, lakini haikuwa rahisi kwamba aseme alichotumwa na sisi viumbe wote tumkubalie. Wengine wamemkataa, wakampinga. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna upinzani, yalijiri mambo mengi. Tumeambiwa tuzungumzie mbinu ambazo makafiri wale viumbe ambao hawamuamini Mungu, wawe binadamu na rafiki zao wa kijini, mbinu nyingi walitumia kumzima huyu mtume, na walitaka kama wangeweza wamzime from day one, siku ya kwanza tu alipoanza kuhubiri. Hawakuridhika. Walifahamu nini anachokihubiri na walijua madhara yake kwa yale wanayoyapenda wao.